Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Namshukuru Mungu sana kwa uaminifu wake ambaye ametupa tena nafasi na saa nyingine tena ya kuwa mbele zake ili tuweze kumsikia yeye kile ambacho anataka kusema nasi, lakini pia tupate nafasi ya kuwa mbele zake. Leo ikiwa ni siku yetu ya 4 ya maombi yetu kati ya siku 5 ambazo Mungu ametupa ya kuwa na maombi katika group letu kwa njia ya WhatsApp, lakini pia kwa njia ya YouTube. Nikukaribisha sana rafiki yetu wewe ambaye unatufuatia kutoka mahali popote duniani, na nikuombe sasa uweze kushiriki pamoja nami na ndugu zetu wengine kuwashirikisha maombi na semina hii kwa namna yote unayoweza. Imani yangu ya kwamba kwa jinsi ambavyo unahudumia wengine ndivyo Mungu atakuhudumia na wewe katika jina la Yesu. Basi nikukaribishe tuweze kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati una sahihi ambayo Mungu umetupa tena watoto wako, ili Baba tuweze kukaribia mbele zako na kuweza kujifunza kutoka kwako. Wewe Mungu tufundishe na sisi tuweze kuyashika yale maandiko na yale mafundisho ambayo Kristo unaachilia kwetu kwa majira haya. Mioyo yetu iko tayari kusikia wewe Mungu uliye hai. Karibu kasema nasi e Bwana waziwazi, ukamhudumie kila mmoja sawasawa na haja ya moyo wake. Wako ambao Bwana ni wagonjwa, neno lako Kristo likafanyike uzima ndani yao. Wako ambao mioyo yao imeinama, neno lako Kristo likafanyike faraja kwao. Wako ambao wamekata tamaa, Bwana ukawatie nguvu katika ibada hii. Neema yako Mungu ikatuhudumie sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwa na kipindi kizuri cha siku 5. Tumekuwa na maombi na mafundisho katika group letu la Mwalimu Ezekiel Malando Teaching, lakini pia kwa njia ya YouTube kwenye akaunti yetu ya Mwalimu Ezekiel. Na Mungu ametupa somo zuri lenye kichwa kilichosema kuwekwa mahali pako. Kuwekwa mahali pako. Tumekuwa tukiangazia umuhimu wa mtu kukaa kwenye nafasi yake au kukaa mahali pake, lakini pia namna ambazo humfanya mtu akae nje ya eneo lake. Lakini pia tumekuwa tukiomba ili Mungu atusaidie kuwaweka watu kwenye nafasi zao. Karibu mtu wa Mungu, tunaendelea kipindi hiki na anayekaribisha ni mimi rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Mwalimu Ezekiel Malando. Karibu shiriki nasi mwanzo mpaka mwisho. Jana tulitazama mambo kadha wa kadha kuhusu somo letu, na kipekee kabisa tulikuwa tunaangalia ni nini hutokea mtu anapomuomba Mungu akiwa nje ya nafasi. Ndio sehemu ambayo tulitazama jana, ni nini hutokea mtu anapomuomba Mungu akiwa nje ya nafasi au nje ya mahali pake, nini hutokea? Na tulitazama mambo machache ambayo hutokea. Na jambo la kwanza tulisema ya kwamba Mungu humjibu yule mtu kwa kumtoa mahali alipo na kumweka kwenye nafasi. Lakini pia nikasema ya kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akaleta matokeo kwa mtu anayemuomba akiwa nje ya nafasi, akiwa nje ya mahali pake. Mungu anaweza kuleta matokeo, lakini yale matokeo huwa ni kwa kusudi ili amsaidie yule mtu kumove kutoka eneo ambalo sio la kwake aweze kwenda kwenye eneo lake. Unaweza kuwa unamwomba Mungu upo kwenye eneo ambalo sio la kwako na ukashangaa Mungu mbona amekufanikisha kwenye hilo eneo. Ukiona Mungu anakufanikisha kwenye eneo ambalo sio la kwako, maana yake anataka uondoke kwenye hilo eneo uende kwenye mahali pake. Maana yake yale mafanikio Mungu anayaachilia kwako ili uyatumie wewe kama chanzo cha kwenda kuanza maisha mapya kwenye eneo lako. Ukifanikiwa Misri, ukapata ng'ombe Misri, ukapata mbuzi Misri, sio kwamba Mungu amekufanikisha Misri ili uendelee kuishi Misri. Zaidi ya yote ujue kwamba Mungu anakupa baraka na mafanikio Misri ili hizo baraka uzitumie kama vitendea kazi vya kusaidia wewe kwenda Kanaani. Na ndio maana wana wa Israeli walipofanikiwa wakiwa Misri, zile mifugo walizoondoka nazo Misri zilitumika kama sadaka njiani ili kuwasaidia kuingia wao kwenye nchi ile ya ahadi, kwenye nchi ya Kanaani, lakini pia ili kujipatanisha wao na Mungu wao. Kwa Mungu akikufanikisha ukiwa kwenye eneo ambalo sio la kwako, uwe na hakika mafanikio hayo Mungu anataka uyatumie kuondoka wewe kwenda kwenye eneo lako. Na tukamtazama pia mtumishi wa Mungu Petro kwa ile Injili ya Luka sura yake ya 5. Wakati Mungu amemfanikisha Petro akiwa pale kwenye ziwa Genezareti akivua samaki, haikuwa sehemu yake ile. Sehemu yake ilikuwa ni kuwa mvuvi wa watu.
Lakini Mungu alimfanya kupata samaki wengi kwa siku ile. Bwana Yesu alimfanya kupata samaki wengi siku ile, ili kwamba wale samaki wamsaidie kuacha angalau sehemu ya matumizi kwenye familia yake, alafu yeye aende akawe mvuvi wa watu. Ndicho kitu ambacho Mungu anakifanya. Lakini kitu cha pili ambacho nisema ni kwamba unapoomba ukiwa nje ya nafasi, lakini ukawa na shida, upo sio kwenye eneo lako, upo kwenye sio mahali pako, lakini una changamoto mahali pako, kwa sababu kuna changamoto zingine ambazo mtu unaweza kuzipata kwa sababu upo kwenye eneo ambalo sio la kwako. Kuna shida ambazo unaweza kufika ni kwa sababu haupo kwenye eneo la kwako. Sasa ukiwa unaomba Mungu na Mungu anajua kama huyu ananiomba, lakini eneo ambalo lipo sio la kwake, Mungu anachokifanya, majibu yake Mungu huwa haji kuiondoa hiyo changamoto, bali Mungu huwa anakuja kukuondoa wewe kwenye hiyo changamoto, kupeleka mahali pako, mahali pasipo na changamoto. Nipo nasema ni mahali pa nafasi, mahali pasipo na msongo. Tukasema kile kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 5 inasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Majibu aliyomjibu Bwana ni kumweka panapo nafasi. Sio Mungu kuiondoa hiyo katika tabu, sio Mungu kuiondoa hiyo tabu, sio Mungu kuiondoa hiyo shida. Mungu alikuja, majibu ya Mungu yalikuwa ni kumuondoa mtu mahali alipokuwa na kumweka panapo nafasi. So unapomuomba Mungu ukiwa nje ya eneo lako, nje ya mahali pako, Mungu anachokifanya anakuja kukuondoa wewe mahali pasipokuwa pa kwako na kuweka mahali pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina jambo jipya ambalo nataka nikutazamishe tena mtu wa Mungu, na ni imani yangu kwamba itakuwa baraka sana kwako, na tutaendelea kuomba. Kumbuka jambo la msingi hapa ni kuomba Mungu akuweke mahali pako. Hilo ni jambo la msingi sana. Mungu akuweke mahali pako. Lakini ikiwa hauko mahali pako na haujui namna gani unaweza kuondoa kwenda mahali pako, basi Mungu akufanikishe, Mungu akusaidie kupata au kujua namna gani utatoka mahali ambako sio pa kwako na wewe kwenda mahali pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tutazame mambo yanayoweza kumtoa mtu mahali pake. Mambo yanayoweza kumtoa au kumhamisha mtu mahali pake. Lazima ujue sana hiki kitu, kwa sababu usipojua ni kitu gani kinakufanya utoke mahali pako, hata kama uko mahali pako unaweza kujikuta umetoka tena. Kuna watu wako mahali pako, wako mahali pao, wako sehemu yao kabisa, wapo kwenye nafasi ambayo Mungu alikusudia wawepo, ndipo walipo. Usipojua mambo gani kusababisha kumtoa mtu, inawezekana mtu wa Mungu ukajikuta umetoka mahali pako kabisa, kwa sababu hujui mambo gani ambayo huwa yanaweza kumtoa mtu kwenye mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo ambalo la kwanza ambalo tutalitazama ni matisho ya adui na kutengenezewa roho ya hofu. Matisho ya adui na kutengenezewa roho ya hofu. Adui akitaka kukutoa kwenye nafasi, akitaka kukuhamisha kwenye nafasi yako, akuweke mahali pengine, mahali ambako hautapata matokeo, mahali ambako utapata mateso, anaweza kukutisha ukaikimbia nafasi yako wewe mwenyewe. Kuna watu wengi ambao wamekimbia nafasi zao kwenye familia, nafasi zao kwenye ndoa, nafasi zao kwenye kazi, nafasi zao kwenye biashara. Ni nafasi kabisa ya kwako. Mungu alikuwa amekupa kabisa ka mlango kako, yani ka eneo kako, eneo lako zuri la kupata faida, eneo lako la kufaidi kabisa mama ya nchi. Mungu alikuwa amekuweka kabisa, alikuweka kabisa, uliomba na Mungu akakuweka mahali pako. Na adui akajua kwamba umewekwa mahali pako, sasa unakwenda kufaidi, unakwenda kuongezeka, unakwenda kupata matokeo. Kitu ambacho adui anakifanya ni kuhakikisha anakuondoa kwenye mahali pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namna anayoitumia sasa ni kukutisha. Anakutisha na kukutengenezea roho ya hofu. Nitakuja kufundisha baadaye, utaelewa nini ninapozungumzia roho ya hofu. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 18. Ayubu 18 mstari ule wa 11. Ayubu sura ile ya 18. Ayubu sura ya 18 mstari ule wa 11. Lakini pia tutasoma pia Mithali sura ya 3 mstari wa 25 na 26. Mtumishi wa Mungu, tuwekee hiyo Ayubu 18 kwanza hapo mara moja. Ayubu 18 mstari ule wa 11. Tutasoma hiyo. Ayubu 18 mstari wa 11. Ayubu 18. Biblia inasema hivi: matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Hebu sema matisho yatamtia hofu. Yaani adui akitaka kukuondoa kwenye nafasi anakutisha. Unatishwa. Alafu kule kutishwa kuna kufanya ukimbie, na ile hofu inaambatana na wewe paka kwenye visigino. Kwa hiyo unakimbia pasipo kufukuzwa na mtu. Kwa nini? Umetishwa.
Na namna gani adui anaweza kutisha? Ni kwa kuonyesha changamoto ambazo pengine ziko juu ya uwezo wako. Yaani ukiziangalia changamoto ambazo zinakukabili na ukijitazama wewe unaona kabisa ni wewe haufai kitu pale. Kwa unaona usalama wangu ni bora nisalimishe nafsi yangu, bora nikimbie. Kwa kweli hii changamoto siwezi kupigana nayo. Huyu adui siwezi kushindana naye. Huyu jamaa siwezi kumweza. Kwa nini? Yawezekana na nguvu kuliko mimi. Kwa sababu hiyo wewe unaamua kukimbia. Matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Kuna watu wengi wamekimbia vitu vidogo ni kwa sababu wametishwa. Shetani kwa lugha nyingine anaitwa simba aungurumaye. Simba aungurumaye. Maana ya simba aungurumaye sio simba anayelalua. Shetani sio simba alaluaye. Simba aungurumaye. Simba aungurumaye. Neno kunguruma ni kiwakilishi cha kutisha. Sauti alionayo simba, simba na sauti nyingi zaidi ya sauti moja, lakini sauti aliona ile sauti ya kunguruma ni sauti ya kutisha ili watu waweze kuogopa. So shetani ni kama simba aungurumaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba aungurumaye akitafuta mtu ili aweze kummeza. Kuna mambo ambayo hauwezi kabisa kukufanyia wewe mpaka kwanza umeogopa, mpaka kwanza umetishwa. Na kuna vitu ambavyo huwa vinaambatana na hofu, na kuna vitu ambavyo havikai pamoja na hofu. Na kitu ambacho huwa kinaambatana na hofu huwa ni kukimbia, lakini kitu ambacho huwa hakipatani na hofu huwa ni imani. Na kumbuka ya kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Sasa shetani akijua ya kwamba wewe una imani, kitu anachokifanya anakutisha. Anajua ukitishika, ukiwa na hofu, imani yako inapotea. Na imani ikipotea huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hata kama unaomba, lakini kama unaomba katika hofu, huwezi kuona matokeo. Kwa anakutisha ili imani yako ishuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamekimbia maeneo yao kwa sababu adui aliwatisha. Yaani, na ndio maana wakati wote usiku ukiwa umelala, ukijua kwamba wachawi wamekutembelea, utasikia utisho, utasikia vishindo, utasikia mungurumo, utasikia upepo. Hiyo yote huwa ni mikwala ili mtu wa Mungu uogope, utetemeke na baadaye ukimbie kwenye nafasi yako. Ninakuombea wewe katika jina la Bwana, hofu usikutishe katika jina la Yesu. Bwana yuko pamoja na wewe. Usiogope hofu, usiogope matisho ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikuongezee kitu kingine. Ile Mithali sura ya 25. Mithali sura ya 25. Mithali sura ya 3, sorry. Mithali sura ya 3 mstari wa 25. Mithali sura ya 3 mstari wa 25. Anasema hivi. Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapokufika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Usiogope hofu ya ghafla. Usiogope. Neno hofu, unaona, usiogope. So kuna mambo ambayo huwa yanakuja kukutia hofu ili wewe uogope. Mtumishi wa Mungu katika Mithali anatuambia ya kwamba usiogope hofu ya ghafla. Matisho ya adui humuondoa mtu kwenye nafasi yake. Ninakuombea mwana wa Mungu, hofu isiwe fungu lako kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hofu isiwe fungu lako kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatishwa, unatishwa. Na namna gani za kutishwa? Ni kile ambacho nilianza kufundisha siku ya kwanza, nadhani au siku ya pili. Wakati mwingine matisho yanaweza kuwa ni ya maneno. Matisho yanaweza kuwa ni maneno, ya maneno tu. Yaani unaletewa habari, kama wewe ni mama kwenye familia, kwenye ndoa yako, unaletewa habari za kuhusu mume wako. Alafu unaambiwa kamchepuko alikokapata kanatokea mkoa fulani hivi huku Tanzania. Ule mkoa unaongoza kwa wachawi. Unaambiwa kabisa kale kwanza kana jina la dini nyingine, kana jina la pepo. Yaani jina lake ni sawa na jina la jini Maimuna. Alafu unaambiwa kwamba bibi yake na bibi yake na babu yake ni wachawi wa kijiji. Unatishwa. Ukishatishwa namna ile, alafu mume wako anakuja ndani, unamkaribisha chakula, alafu kama mimi sili, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unasema lile limbwata la Maimuna limemzingua huyu baba. Unaamua kukimbia. Na wakati mwingine unalala, unaota unakimbizwa na mwanamke ameshika kisu.
Kumbe ni matisho. Sema hapa, kwa nini kufia kwenye hii ndoa? Kwa nini nilizaliwa na huyu mwanaume? Unaamua kukimbia. Kumbe unakimbia matisho ya udui. Usiogope mwana wa Mungu. Mungu akutie nguvu. Pigana hiyo vita. Hiyo vita iko ndani ya uwezo wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema matisho hayatanitisha mimi. Usiogope matisho. Simama kama shujaa wa mbinguni. Haleluya. Jambo la pili. Leo na mambo mawili ya kuzungumza hapo. Jambo la pili ni kudharau uwezo wako. Ni kudharau uwezo wako ulio ndani yako. Kudharau uwezo ulio ndani yako ambao Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya nafasi hiyo ulionayo au kwa ajili ya hiyo nafasi. Kudharau uwezo ulio ndani yako ambao Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya hiyo nafasi. Kudharau uwezo wako au uwezo wako ulio ndani yako ambao Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya hiyo nafasi. Narudia, andika taratibu, andika hii pointi, andika kabisa. Kudharau uwezo wako ulio ndani yako ambao Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya hiyo nafasi. Nachotaka uelewe ni kwamba Mungu akikuweka kwenye nafasi yoyote, jambo ambalo Mungu huwa hafanyi kosa ni Mungu kuweka kwenye nafasi ambayo iko juu ya uwezo wako. Mungu hafanyi hilo kosa kabisa. Mungu akikuweka kwenye nafasi, kitu ambacho huwa anakifanya, anakuwekea na package ya uwezo ndani yako ambao utakusaidia wewe kutimiza yale majukumu kwenye hiyo nafasi ambayo yeye amekupa. Hicho kitu Mungu anakifanya. Kama Mungu amekuweka kwenye nafasi kwenye kampuni, kwenye taasisi, serikalini, wewe ni mwenyekiti wa bodi, wewe ni mkurugenzi wa shirika fulani, wewe ni manager wa eneo fulani, Mungu amekuweka. Sio mganga wako wa Tanga, sio mganga wako wa Sumbawanga, sio mganga wako wa Kigoma. Mungu amekuweka hiyo nafasi. Ni Mungu amekuweka. Wewe ni balozi, wewe ni nani? Mungu amekuweka hapo. Kitu ambacho Mungu huwa anafanya, anakuwekeaga na uwezo ndani yako. Haijalishi kiwango chako cha elimu, Mungu ataweka uwezo wewe kumudu. Kama yeye amekuweka, ataweka ule uwezo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokuweka kwenye eneo lolote, huwa hawezi kukuacha hivyo. Lakini pia Mungu akikuweka kwenye familia na akakutuma uende ukaoe, naongea na wanaume hapa, uende ukaoe kwenye familia maskini ya watu wengi ambao watakuwa wanamtegemea mke wako na kutegemea wewe, uwe na uhakika Mungu ataweka uwezo ndani yako wa wewe kuweza kuhudumia familia yako na wale watu wote ambao Mungu ameweka nyuma yako. Narudia tena, Mungu akikuweka kwenye familia maskini, hata kama umezaliwa kwenye ile familia maskini na ndugu zako wote wanakutegemea wewe, uwe na uhakika kiwango cha baraka ambacho Mungu atakiachilia kwako ni sawasawa na yale mahitaji ambayo watu watahitaji kwako. Kwa siku zote hakuna mtu ambaye atakuja kutafuta kwako na asipate kile ambacho anakitafuta. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka ule uwezo wa kuwasaidia wale wote. Na ndio maana ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana wewe kuwa na vitu vya watu wengi alafu usiwape watu wengi. Ukiona watu wengi wanakimbilia kwako, wanakuomba vitu wewe, hata kama upo changamoto, lakini bado watu wanakuhitaji, ujue kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako pia kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hakikisha usiishi kwa ajili yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ipo sana kwenye maisha yetu, kwenye familia, kwenye koo. Kuna watu ambao Mungu huwa anawainua, anakubariki Mungu kwa namna ya ajabu kabisa, na unashangaa familia, watu wote na watu wengine wanaukimbilia wewe. Na hata ukiomba, jamani, mimi hali yangu sasa hivi ni ngumu, ninaomba muende kwa watu wengine, naomba muende kwa fulani, unawaelekeza nendeni kwa kaka fulani, nendeni kwa dada fulani, nendeni kwa, lakini hawaendi kule. Hata kama ulikuwa na kazi umefukuzwa kazi, lakini bado wanakuja wanajazana kwako. Una hali ngumu, unatamani uende wakatafuta msaada sehemu nyingine. Ukiona mtu unakutana mazingira kama hayo, ujue kwako Mungu ameweka package ya baraka, si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya hao wote ambao wanahitaji msaada kwako. So unachohitaji kufanya ni kuomba Mungu akusaidie ili wale wanaohitaji kupata vitu kutoka kwako, wale ambao Mungu ameweka kutazame wewe, Kila mmoja asikose kile ambacho anakihitaji. Sio kuwafukuza, sio kuwaambia waende na kwingine, hapana. Sio kuwazimia simu, sio kuwa block kwa kwamba wakupiga simu, sio kuwa blacklist, hapana. Hakikisha unamwambia Mungu nisaidie, maana najua umeniweka hapa na watu umeleta kwangu kwa sababu unajua mimi kuna kitu ambacho umekiweka ndani yangu kwa ajili yao. Wasaidie, sababu Mungu akikubariki hajakubariki kwa ajili yako tu, anakubariki pia kwa ajili yako. Sasa ukidharau uwezo ulioko ndani yako ambao Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya hiyo nafasi, ni rahisi sana mtu kukimbia nafasi, rahisi sana mtu kukimbia mahali pake, rahisi sana. Na mimi nikwambie tu ya kwamba Mungu hata kuweka mahali ambapo hajakupa uwezo. Mungu anakuweka mahali ambapo amekupa uwezo wewe kukaa hapo. Haijalishi utaperform kwa namna gani, Mungu amekuweka hapo na amekupa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa nitakusomea watu, nitakupa ushahidi wa watu wachache hapa ambao wapo kwenye maandiko kabisa, watu wachache. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu Yeremia. Mtumishi wa Mungu Yeremia kwenye ile Yeremia sura ya kwanza. Mtumishi wa Mungu Yeremia kwenye kile kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Hebu angalia kwanza ule mstari wa 6. Tuanze mstari wa 5. Kabla sijakuumba, mstari wa 5, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Neno kuwekwa maana yake kuna nafasi. Kama hakuna nafasi asingewekwa. Ukisikia mtu umewekwa, nimekuweka, maana amewekwa kwenye kiti. Amewekwa. Amewekwa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda katika kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Mtumishi wa Mungu ameitwa. Inasemekana huyu kijana Yeremia ni miongoni mwa watumishi walioitwa na wakamsikia Mungu wakiwa na umri mdogo. Wakiwa na umri mdogo sana. Wakiwa na umri mdogo sana. Mdogo sana. Inasemekana alikuwa na miaka 8 mpaka 16 wakati anaitwa. Alikuwa ni kijana mdogo sana wakati Mungu anamuita Yeremia. Na anaitwa kipindi ambacho taifa hili la Israeli linakwenda utumwani Babeli. Linakwenda, lipo kwenye kipindi cha kuchukuliwa kwenda utumwani na mfalme Nebukadneza. Na yeye ndio anaitwa kipindi hicho, kipindi kigumu sana. Na anapewa ujumbe mzito wa kwenda kusema juu ya nyumba ya Yerusalemu, kusema na watumishi, manabii, wachungaji, lakini viongozi wa falme. Ni mtoto mdogo. Yeye akijitazama anajiona ni mtoto mdogo. Mungu anamwambia usiseme ya kwamba ni mtoto mdogo. Usiudharau uwezo ulioko ndani yako. Wewe ni mtoto mdogo, lakini ndani yako kuna kitu kikubwa. Ndicho kitu ambacho Mungu hapa anajaribu kumwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikupe mfano mwingine hapo, kitabu cha Waamuzi. Mfano mwingine kitabu cha Waamuzi hapa. Utaelewa tu vizuri mtu wa Mungu. Kitabu kile cha Waamuzi sura yake ile ya 6. Waamuzi sura ile ya 6. Tasoma kwa zile mstari wa 11. Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ile ya 6. Anasema hivi kwa mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulikuwa katika Ofra uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizoni. Ili neno kupepeta ngano naomba uliweke kichwani sana, nitarudia mara nyingi sana. Akipepeta ngano ndani ya shinikizoni ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akatazama akasema, enenda. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Je, si mimi niliye kutuma? Bwana akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Uwezo upo kwa nani? Uwezo upo kwa Bwana. Haupo kwa Bwana, upo kwa Nehemia. Kwa Gideoni. Mungu anauona uwezo wako huwa hapa, lakini Gideoni yeye hauoni. Kuna mambo machache nataka nione hapa. Jambo la kwanza ambalo nataka kutazama kwa somo hili hapa. Gideoni anawaogopa wa Midiani kiasi kwamba anapepeta ngano akiwa amejificha. Malaika wa Bwana anapomtokea anamwambia Gideoni, Bwana yupo pamoja nawe, wewe ni shujaa. Gideoni mwenyewe amejificha kwenye shimo, kwenye handaki kwa hofu ya Wamidiani. Malaika anamwambia shujaa. Malaika anauona ushujaa ulioko ndani ya Gideoni ambao Gideoni yeye hauoni. Gideoni anabisha mpaka anasema, ah, Bwana. Anabisha. Bwana Yesu asifiwe. Anabisha, haoni uwezo ulioko ndani yake. Na kwa sababu haoni uwezo ulioko ndani yake, ameamua kuchagua kujificha. Huyu ni shujaa, anategemewa kwenye familia ya Israeli. Huyu ndiye mkombozi wa Israeli kwa kipindi hiki. Mungu ameweka uwezo ndani yake kwa ajili ya kukomboa Israeli. Labda wale ambao hawajui historia ya maandiko, mara nyingi ambako Israeli walionewa, Mungu alikuwa anamuinua mtu kwa ajili ya kusaidia watu. Mungu alikuwa anamuinua mtu kwa ajili ya kusaidia watu. Na Mungu alikuwa na uwezo, alikuwa anaweka uwezo ndani yake. Huyu Gideoni ndio anaitwa Yerubaali baadaye. Huyu Gideoni ndio baadaye anakuja kumzaa nani kwenye ukoo wake anazaliwa mtu mmoja anaitwa Yefta. Baada ya Yefta anakuja kuzaliwa Samsoni. Baada ya Samsoni ndio hivyo anakuja. Lakini Samsoni na Gideoni kusudi lao lilikuwa ni moja, ni kuwakomboa Israeli. Gideoni ilikuwa ni kuwakomboa kwa mkono wa Midiani, Samsoni ilikuwa ni kuwakomboa kwa mkono wa Filisti. Wamefanya kazi katika mazingira na majira tofauti, lakini kusudi lile lile. Mungu alikuwa na uwezo, alikuwa anaweka uwezo ndani yao kabla hawajazaliwa. Kwa wanapozaliwa wanaamka na uwezo wa kuwakomboa Israeli. Kama ilivyokuwa kwa Musa. Hakuna chuo ambacho alikuwa anakwenda kujifunza isipokuwa Mungu mwenyewe alikuwa anawekeza uwezo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia hapa. Huyu Gideoni ambaye ndio jasiri ambaye tunamtegemea akomboe Israeli, ndio huyu ambaye amejificha kwenye handaki. Anapepeta ngano wakati Mungu ameumba yeye ni shujaa. Mpaka Mungu anamfuata mwambia, "E shujaa, Bwana yupo pamoja na wewe." Na anamwambia, nenda ukawaokoe wana wa Israeli. Kwa uwezo wako huu, nenda uwaokoe wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na Gideoni wa leo. Wewe ni shujaa kabisa, lakini umeudharau uwezo ulioko ndani yako. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa kabisa, lakini umeudharau uwezo mkubwa ulioko ndani yako. Umejiona wewe ni mtu wa kushindwa, umejiona wewe ni failure. Ninaongea na Gideoni wa leo. Wewe Gideoni mwanafunzi, una uwezo mkubwa ndani yako wa kusoma, lakini umedharau uwezo ulioko ndani yako. Ninaongea na Gideoni wa leo. Wewe ni kiongozi kabisa kwenye familia. Mungu amekuweka hapo kwa makusudi yake. Amekuweka ili wakomboe hao ndugu zako wengine ambao wameteswa na miungu kwenye familia. Mizimu ya ukoo imewafunga. Na Mungu ameweka uwezo ndani yako. Wewe ndio unaweza angalau kuomba, unaweza angalau kufunga kwa ajili yao, lakini umeudharau uwezo ulioko ndani yako. Kuna wewe umeamua kuishi maisha kama wengine. Na wewe umeamua kupepeta ngano chini ya shinikizo. Umeamua kujificha ndani ya pango wakati Mungu amewekeza uwezo mkubwa ndani yako. Niko hapa leo kukuambia, ewe shujaa, Bwana yuko pamoja na wewe. Enenda ukawaokoe ndugu zako kwa uwezo wako huo ulionao. Nenda, inuka, acha kulia. Wengine wanapolia na wewe unalia. Wengine wanapolalamika na wewe unalalamika. Wewe ndio Gideoni, usilie. Wengine wakilia acha walie, lakini wewe sio kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na Gideoni kwenye kampuni, kwenye taasisi ambayo unafanya kazi. Wewe ndio Gideoni hapo Mungu amekuweka. Kuna watu wanasubiria wewe utoe mawazo ili na wao wakopi mawazo yako waweze kuendelea mbele. Mungu amekuweka hapo kwa kusudi lake. Usiudharau uwezo uliomo ndani yako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Haijalishi unapita kwenye nyakati gani. Elewa ya kwamba wewe ni shujaa. Unapoudharau uwezo ulioko ndani yako, ndio matokeo ya hicho unachokiona leo. Hali ngumu ambayo unapitia, wakati mgumu ulio nao, ni kwa sababu umedharau uwezo ulioko ndani yako. Unaweza kufanya biashara kubwa wewe, lakini changamoto yako unaogopa namna gani uanze biashara. Unaweza kabisa ukasoma wewe na ukafika mbali, lakini changamoto yako unaogopa mitihani, unaogopa kufeli, unaogopa. Mimi nakwambia wewe ni shujaa, akili unazo, familia inakusubiri wewe, Tanzania inakusubiri wewe. Wewe ndio Gideoni ambaye ukoo wenu unakusubiria. Lakini changamoto ni kwamba umedharau uwezo ulioko ndani yako. Niko hapa kukuambia ya kwamba wewe ni Gideoni wa leo. Enenda kwa uwezo wako huu na Bwana yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Acha kulalamika, acha kukimbia majukumu, acha kuogopa kukabili changamoto. Wewe ndiye shujaa, tunakutegemea. Unalialia nini? Mungu wa rehema kutie nguvu katika jina la Yesu. Uweze kusimama katika zamu yako, uweze kusimama mahali pako, uweze kusimama katika zamu yako, mahali ambako Mungu amekusudia uwepo kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Yako matokeo makubwa yaliyotokea baada ya Gideoni kuamua kuondoka. Na Gideoni aliondoka, jambo la kwanza Gideoni alienda kwenye nyumba ya baba yake, akazivunja zile madhabahu kwa nyumba ya baba yake, akamtolea Mungu sadaka, akajenga madhabahu, akamtolea Mungu sadaka. Wale ambao wanasoma Biblia wanajua, lakini kama hujui nikwambie, ile madhabahu inaitwa Jehova Shalom, Mungu wa amani, ilianzia kwa Gideoni. Yeye ndiye alijenga ile madhabahu na akamuita Jehova, ile madhabahu akaita Jehova Shalom, yani Mungu wa amani, Mungu afanye amani kwa taifa la Israeli. Wewe unaweza ukawa Gideoni leo na ukaamua kutumia uwezo ulioko ndani yako, ukaamua kutumia ujuzi ulioko ndani yako, ukaanza kutumia akili ambazo ziko ndani yako, kiwango chako cha kiroho kiko ndani yako, ili kukomboa taifa lako, ili kukomboa familia yenu, kukomboa ukoo wenu, kukomboa ndugu zako kwa nguvu zako na sadaka zako, ukakomboa kizazi chako, ukakomboa familia yenu katika jina la Yesu. Bwana yuko na wewe. Wewe ni shujaa. Jipige kifuani, sema mimi ni shujaa. Tumia uwezo ambao uko ndani yako. Na mimi naamini kabisa kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Nimekuambia mwanzoni, kuna vitu, kuna viashiria ukianza kuviona kwenye maisha yako, basi ujue kabisa ya kwamba kuna vitu Mungu amewekeza ndani yako. So usidharau, usidharau, usidharau uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Mimi niko hapa leo kukuombea ya kwamba Mungu akupe kuona ule uwezo ambao ameweka ndani yako, ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo uwezo ambao uko ndani yako ukuinue na ukuweke mahali pako katika jina la Yesu. Haleluya. Niko nakuombea hapa. Na kesho kuna watoto wetu wa darasa la 4 wanaanza mitihani yao ya kidato cha pili. Kidato cha pili la 4 wamemaliza, wanaanza kidato cha pili kuanzia kesho. Wanaanza mitihani yao kidato cha pili, wanaanza kesho mitihani yao. Tutawaombea na wao ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao utumike sawa sawa na Mungu alivyokusudia, utumike sawa sawa na jinsi ambavyo wanaelewa, ule uelewa, zile akili ambazo Mungu amezijaza ndani yao, yale maarifa ambayo Mungu amewekeza ndani yao waweze kuyatumia sawa sawa. Na ikiwepo nguvu zote za giza ambazo zimewatoa kwenye nafasi yao, basi Mungu awasaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho tutaendelea kutazama kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya mtu kutoka mahali pake, kuondolewa mahali pake. Na tunapojua kitu ambacho kumuondoa mtu mahali pake, tutaomba juu ya hicho kitu, alafu tunaendelea. Hilo ndio prayer point yetu. Na kesho tunahitimisha somo letu ikiwa ni siku yetu ya 5, mpaka pale Mungu ambapo atatupa ratiba nyingine tena tutaendelea. Lakini nikuombe sasa, mtu wa Mungu, hebu kaa kwenye mkao wa kuomba. Tunapokwenda kuomba juu ya prayer point hizi mbili, jambo la kwanza tutaenda kukataa roho ya hofu na matisho ya kuzimu na matisho ya adui. Lakini jambo la pili tutaomba Mungu atupe kutambua uwezo ulioko ndani yetu na tuweze kutumia uwezo ndani yetu ili kuzikabili zile changamoto ambazo ziko mbele yetu. Tumeambiwa sisi ndio tutakaobomoa na kujenga kama Yeremia. Sisi ndio tutakaokomboa Israeli na mkono wa Midiani. Wewe utakomboa familia yako, utakomboa ndugu zako. Kwenye eneo la Midiani weka kitu, changamoto yote, umaskini, magonjwa. Wewe ndio Gideoni, na kupitia wewe na ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, Mungu aweze kusaidia uweze kutimiza hayo makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwana wa Mungu, twende kuomba. Twende kuomba. Baba wa rehema na Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo, wewe ni Mungu unayetupenda, ni Mungu utuhurumiaye. Hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe Mungu uliyesema na Gideoni, e Bwana, katika kitabu hicho cha Waamuzi sura yake 6 kuanzia ule mstari wa 11. Wewe uliyesema, e Bwana, mtumishi wako Yeremia, Bwana wa majeshi, tunakuamini unaweza kusema na sisi tena, e Bwana, usiku wa leo na kwenye majuma haya, e Bwana. Baba, unaweza kusema nasi. Wako watoto wako ambao Mungu wa rehema wameondolewa kwenye nafasi zao, Wameondolewa mahali pao kwa ajili ya matisho, kwa sababu ya matisho ya adui. Adui amewaungurumia, simba amewaungurumia, nao Bwana wakaogopa, wakakimbia hiyo nafasi, wakakimbia hayo majukumu, wakakimbia familia, wakakimbia biashara, wakakimbia ofisi, wakakimbia kabisa taasisi ambazo wafanya kazi. Wameamua kuhamia sehemu nyingine, wamekimbia nafasi zao ambazo Mungu wewe uliwaweka kwa makusudi yako. Maana kila mahali Mungu umweka kwa makusudi yako, na ukaweka uwezo ndani yake kwa ajili ya kutimiza yale makusudi yako Mungu kwenye hilo eneo. Lakini watoto wako Bwana, adui alipowatisha waliogopa, wakafadhaika, wakakimbia e Bwana, na hofu imewatisha, hofu imewakimbiza mpaka karibu na visigino vyao. Baba wa rehema, Mungu wa mwaminifu, ninaomba rehema zako, ninaomba huruma yako e Bwana Mungu, uturehemuye maelfu elfu. Baba, ninaomba umsamehe, ninaomba utusamehe pale ambako Bwana tuliogopa changamoto, tuliogopa majukumu, tukaamua kukimbia, tukaamua kuyapasia wengine ya kwamba watubebeshe, lakini kumbe Bwana ilikuwa ni wajibu wetu kuyabeba. Baba wa rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yako, kwa ajili yao. Naomba rehema kwa ajili ya huyu mama, naomba rehema kwa ajili ya huyu baba, naomba rehema kwa ajili ya familia e Bwana, na kwa ajili ya ubinti na kijana. Bwana, ninaomba rehema zako. Kama alikimbia sehemu yoyote kwa sababu ya matisho ya adui, imani yake imetindika kwa sababu ya matisho na hofu. Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Ni adui aliyempandia roho ya hofu, ni adui aliyemtengenezea mazingira ya hofu, ni adui aliyemtisha e Bwana, naye akaogopa matisho ya adui na akaamua kukimbia na kuacha mahali pake pakiwa wazi. Na ndio maana alipoondoka kwenye ile ndoa, aliingia mtu mwingine kwenye ndoa yake akakaa pale. Alipoondoka kwenye hilo kazi, Bwana, alienda mtu mwingine akakaa kwenye ile kazi. Alipoondoka kwenye eneo la biashara, kuna watu wengine, adui alienda akaweka mtu mwingine kwenye hiyo biashara. Bwana Yesu, ni kwa sababu matisho yalimsonga mpaka kisigino. Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yake. Wewe unaweza kumrudisha tena kwenye hiyo nafasi, maana wewe ni Mungu wa nafasi ya pili. Unaweza kumpa nafasi ya pili. Ulimpa nafasi ya pili Yona, unaweza kumpa nafasi ya pili na huyu mwanao. Yona alipoogopa e Bwana kwenda Ninawi, akaamua kukimbilia kwenda Tarshishi. Bwana Yesu alimtupa ndani ya bahari na ukaandaa samaki baharini akameza. Lakini baada ya Yona kuomba e Bwana kwa muda wa siku tatu, yule samaki alimtapika e Bwana. Baba wa rehema, unaweza ukampa nafasi nyingine tena na akaenda kuifanya kazi yako Yona. Baba, unaweza. Inawezekana huyu Bwana mwanao alikimbia nafasi kwa sababu ya hofu ya kwenda Ninawi. Amekimbia kwenda Ninawi kwa sababu ya hofu. Anaogopa watu wa Ninawi sababu ni watu wenye shingo ngumu, kwa sababu ni watu wasiosikia, ni watu ambao hawaelewi neno lako e Bwana. Ameogopa, matisho yamemtia hofu. Bwana Yesu, usiku wa leo ninapoomba e Bwana rehema kwa ajili yake, ninaomba mrudishe tena e Bwana, mpeleke tena Ninawi kwa ajili ya kusudi lako, mpeleke tena kwenye hiyo biashara, mrudishe tena Bwana kwenye hiyo kazi, mrudishe Bwana kwenye hiyo familia. Yawezekana Kristo alitishwa na matisho ya kuzimu yakamsonga mpaka kisigino. Baba wa rehema, ninaomba rehema zako, mrudishe tena e Bwana kwenye zamu yake. Inua kiwango chake cha imani, inua kiwango chake cha imani, kiwango chake cha imani, kiwango chake cha kujua wewe Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Pengine alifikiria kwamba yuko peke yake, endelea kumwonyesha Kristo ya kwamba wewe uko pamoja naye na hautamwacha mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka ukamilifu wa kusudi lako Bwana kwenye hilo eneo. Muonyeshe kwamba Kristo uso wako uko na yeye. Mwingine naomba naye Bwana usiku wa leo, familia imemzidi e Bwana, majukumu yamekuwa makubwa kuliko kipato chake. Wengine ameanza kuambia watafute msaada mahali pengine. Amesahau ya kwamba wewe Mungu uliyemleta kumweka mahali hapo, uliweka uwezo wa kuwahudumia hao watu, lakini adui amemfedhehesha. Baba, ninaomba rehema zako, umtie nguvu tena, mrudishie Bwana furaha na amani, mrudishie Bwana uwezo na nguvu za kiuchumi, ili aweze kukidhi mahitaji ya wale watu ambao Mungu umeweka wamtegemee. Pengine ni kwenye familia, pengine kwenye taasisi, pengine ni kwenye jamii. Baba wa rehema, Mungu wa mianga, ninaomba umsaidie mwanao. Wewe ni Mungu utuhurumiaye, wewe ni Mungu unatusaidia. Hakuna mtu ambaye atakuja kwako Kristo na ukamwacha jinsi alivyo. Ninaamini kwako e Bwana, wewe unaweza kumsaidia, wewe unaweza kumhudumia. Nami Kristo Yesu usiku wa leo ninaomba kwa ajili yake. Pengine amekata tamaa na kuchoka, mtie nguvu tena e Bwana, aweze kuinuka na kusimama, maana ni wewe Mungu tutiaye nguvu, ni wewe Mungu unayetuinua tena, katika jina la Yesu.
na katika damu ya mwana kondoo. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya Gideoni wa leo. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya Gideoni wa leo. Yuko Gideoni ambaye amekaa chini ya shinikizo, anapepeta ngano e Bwana, amejificha kwa sababu ya hofu, amejificha. Oh, wakati ndani yake uko uwezo, ndani yake iko nguvu, yeye ni shujaa, lakini hofu imemtisha pande zote. Matisho ya Midiani yamemtisha e Bwana. Ninaomba kwa ajili yake, umemweka kwa ajili ya familia, umemweka kwa ajili ya ulimwengu, lakini adui amemtisha. Baba wa mianga, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo, wewe ni Mungu na wala hakuna Mungu kama wewe Bwana. Baba, ninawaombea wanafunzi wa kidato cha pili ambao wanaanza mitihani yao kesho. Baba, ninawataja kwako, uwainue Jehova, uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu ili Kristo aweze kufanya mitihani yao vema. Roho za usingizi, roho za ujinga ninazikemea kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu wa rehema, kwa sababu hawatakuwa vichwa, hawatakuwa mkia, wote watakwenda kufaulu kwa viwango vya juu. Ninawataja Bwana kwa majina yao, wa kike na wa kiume. Baba uwakumbuke, Baba ukawainue. Asante kwa sababu Kristo watakuja kwako na shuhuda, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mpendo wangu msikilizaji unayefuatilia kipindi hiki. Ni imani yangu ya kwamba maombi haya na somo limekuwa baraka sana kwako. Sasa ni wakati mzuri wa kumshukuru Mungu kwa njia ya dhabihu na sadaka. Wakati mzuri wa kumshukuru Mungu kwa njia ya dhabihu na sadaka. Shiriki nasi kwa njia ya dhabihu na sadaka, ukimwambia Mungu juu ya sadaka yako na maombi yako haya. Acha niombee hiyo sadaka yako. Baba wa mianga, Mungu wa milele, katika jina la Yesu, pokea dhabihu na sadaka hii e Bwana kwa ajili ya maombi haya. Utukubali Mungu wa rehema na ukatende sawasawa na haki yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana. Unaweza kutuma sadaka yako kwa ile namba yetu ya simu ile ile 0769 30 50 16, 0769 30 50 16. Bwana Yesu akubariki sana, na ni imani yangu ya kwamba ibada imekuwa baraka sana kwako. Usisahau tena kujiunga na sisi kesho. Tuendelee na kipindi chetu hiki majira na wakati kama huu. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Shalom shalom. Mungu akubariki sana. Amen.